Ya kikao chetu hiki kwamba ni min ajalli wa ajmali aljalasati walmajalis, katika majalis yaliyo bora, ahabu almajalisi ila Allah, bali ni katika vikao vipendezavyo mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu fima baina, hawakai watu katika nyumba ya Allah wakawa wanaambizana mambo yatokamanayo na kitabu cha Allah au hadithi za Bwana Mtume Muhammad katika dhikri na tasbihi na tahlil na tahmid, katika khairi zozote wanazoambizana watu katika vikao hivyo, illa hafathumur rahma wa nazalat alaihimul malaika. Vikao kama hivyo huwa vinagubikwa na kufunikwa na mbawa za malaika na kushushwa rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zikaenea kwa waliokaa katika kikao hicho. Lakini vile vile uzuri wa vikao kama hivi, yule aliyepita kwa bahati mbaya tu akaona kikao cha watu kama hivi kimenoga na yeye akaingia, hakuwa na nia kama tulivyotangazia kwamba kuna darsa na wengine wakajua, yeye alipita njia tu akakaa kidogo. Basi kikao hiki malaika wanapopeleka ripoti kwa Allah, akawaambia Allah kuambia malaika zake, hao watu wangu mmewaona wanafanya nini katika hicho kikao? Sema wanakuomba pepo, na lengine sema wanakuomba uwaepushe na moto. Allah husema shuhudieni, pepo nimewapa, alafu shuhudieni pia moto nimewaepusha nao. Malaika hutaka kucomment kidogo kuhusu habari ya msamaha mkubwa aloutoa Mwenyezi Mungu kwa watu wa kikao kama hichi, kwa yule mtu alopita njia. Akaambia, lakini ilikuwepo mmoja, yeye alikuwa anapita pita tu, na yeye akaona, na yeye akajoin katika kila kikao. Allah huwa anawajibu malaika wa kuambia, hum qaumun la yashqa jalisuhum, watu hao anayekaa pamoja nao anakuwa kama wao, na yeye hawi mwovu, na huyo pia msamaha na kile walichokiomba wenzake naye amepata vile vile. Kwa hivyo ni katika ajalli aljulus au ajalli almajalis, ajalli almajalis wa ajmaliha, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunakuomba Mwenyezi Mungu takabbal saumu zetu na amali zetu nyingi tunazozifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Zamani niliwahi kusoma mmoja katika maneno niliyoyapenda mno na aliyonifundisha sana, na mimi napenda niyaseme mbele yenu ili nanyi mjifunze kama nilivyojifunza mimi kutoka katika zama za miaka mingi iliyopita. Zama hizo bado tulikuwa wanafunzi wa primary school katika madaris. Tuliwahi kusomeshwa na walimu wetu baadhi ya maneno ambayo niliyafanyia kazi na bado naendelea kuyafanyia kazi, na kama rafiki yangu, ndugu yangu, Muislamu mwenzangu, na mimi kheri hii napendelea isibakie kwangu, ifike kwako, nawe ufanyie kazi maneno hayo. Maneno yenyewe ni maneno yasemayo, ij'al li rabbika kulla izzika yastaqiru wa yathbutu fa idha i'tazazta biman yamutu fa inna izzaka mayitu. Ij'al li rabbika, narudia tena, ij'al li rabbika kulla izzika yastaqiru wa yathbutu fa idha i'tazazta biman yamutu fa inna izzaka mayitu. Walimu wangu kama wananisikia, kama nimekosea watanirekebisha, kwa sababu ni maneno qadimu ahdin bizaman, maneno ya zamani, na watoto tulikuwa tukihifadhi vitu, tulikuwa tunahifadhi makosa, tunakuja mpaka tukiwa wakubwa ndo tunarekebisha rekebisha. Bila shaka maneno haya naweza mtu akayafanyia dira ya maisha yake.
Akayafanyia ndio system ya life yake. Nini maana ya maneno haya? Ij'al li rabbika kulla izzik au ij'al li rabbika kulla izzin yastaqiru wa yathbut. Anasema huyu mwenye kusema, bila shaka ni katika watu wema na aliona mbali, amemshiba Mwenyezi Mungu katika kumfahamu. Anasema katika jambo la ushindi na utukufu, hakikisha wewe kiumbe, ushindi, utukufu, uwezo, nguvu wa mashabaha dhalik, hakikisha hili unalijalia kwamba halitoki kwa mtu yoyote mwingine asiyekuwa Allah. Ij'al li rabbika kulla izzin, ushindi, utukufu, riziki, kila kitu kikubwa ambacho unahisi kwamba kufanikiwa kwake mwanadamu kukipata hicho kitu, usikitegemeze kwa binadamu. Usiseme maadamu fulani yupo, mimi nimeshinda. Maadamu fulani niko naye, mimi nimeshakuwa sina wasiwasi. Maadamu fulani yupo, mimi barabara yangu yote iko clear. Maadamu fulani tuko pamoja naye, mimi sina wasiwasi. Tandika ulale, kama vijana wanavyosema. Usifungamanishe na ushindi wako na mtu, wala usifungamanishe na utukufu wowote wako, izzatu nafs, na mtu, wala usifungamanishe na riziki yako na mtu, wala kitu chochote kingine, sio riziki tu, kwa sababu mtu kama wewe na yeye pia kumbe anamtegemea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ya maneno ya ij'al li rabbika kulla izzin yastaqiru wa yathbutu. Ukijalia au kufungamanisha izza, kushinda, utukufu wa Allah, ndiye mwenye kutoa, ndio mwenye kuruzuku, ndio mwenye kusababisha ushindi, ndio mwenye kufanyaje, yote hayo ukiyanasibisha kwake, yastaqiru wa yathbut, ushindi wako, nguvu zako, riziki yako, uwezo wako, yastaqiru, utatulizana pahala ndipo, wayathbutu, na utakuwa na nguvu. Akamaliza maneno yake haya, anasema fa idha i'tazazta biman yamutu, ukitafuta ushindi kwa anayekufa, ukatafuta uwezo kwa anayekufa, ukatafuta riziki kwa anayekufa, ukatafuta aina ya kila mafanikio kwa mfu au maiti mtarajiwa, fa inna izzaka mayitun, hata huo ushindi wako pia nao kumbe ni maiti, hata ule uwezo wako kumbe nao pia ni maiti, hata nguvu zako pia ni maiti. Yani ukitafuta nguvu kwa binadamu, nguvu zako tayari zishakuwa maiti. Ukitafuta ushindi kwa mwanadamu, ushindi wako ni maiti, maanake ni part time. Kama alivyokufa yule ulomtarajia kukuruzuku, kukuneemesha, kukushindisha, kukutukuza, kama ulivyomtarajia yule akafa, ushindi wako utakuwa umekufa, nguvu zako zitakuwa zimekufa, riziki yako nayo itakuwa imekufa, na mambo yako yatakuwa yamekufa. Ndiyo maana unaambiwa ij'al li rabbika kulla izzika yastaqiru wa yathbut. Ushindi wako, mafanikio yako yafungamanishe kwa Allah. Alimwona mmoja katika watu wema, bwana mmoja anakwenda kwa gogi, anasema yamshi bil khuyala, anakwenda kwa madaha, anakwenda kwa kiburi, anatembea kwa kujiona. Akamnasihi, wala tamshi fil ardi maraha, usitembee kwa kujiona katika hii ardhi. Hadhihi mishyatul khuyala, huu ni mwendo wa mutakabbirina ambao haufai. Yule bwana akamtizama akamwambia, atadri man ana, kwani wewe hunijui mimi nani mpaka unajitia unanipa nasaha nasaha? Yule bwana alikuwa mtu mkubwa, Sasa nataka kumkumbusha yule anayemwambia usitembee hivyo, labda hamjui cheo chake, manzila yake. Akamwambia ala tadri man ana, hivi wewe hujui mimi nani? Mara nyingine kama mtu unamjua ni nani utamuogopa, na huwezi ukasema baadhi ya maneno, utakuwa na heshima. Labda yule bwana alifikiria akimjua ataacha kumpa vijinasaha nasaha vyake vile. Ala tadri man ana, hujui wewe mimi ni nani? Yule bwana akamwambia bala, nakujua, anta alladhi nazalta wajaraita fi majra albaul marratayn, wewe si ni yule mtu aliyepita katika njia zipitazo mikojo mara mbili? Wewe si ndio yule uliopita katika njia zinazopita najis mara mbili? Vipi nisikujue yani? Yani nakujua. Yule bwana alihisi anataka kumweleza nini position yake katika jamii, yeye ana heshima yake, kwa si mtu wa kuambiwa maneno yale, labda kamsahau. Sasa anamkumbusha, anamwambia hujui mimi nani? Kaambia mimi nakujua. E, nani? Kwamba umepita katika njia mbili za mikojo mara mbili, mmoja kutoka kwa babako, ile pipe inayopeleka mani inapeleka mikojo pia, umepita pale wewe, na kwa mamako vile vile katika sehemu hizo hizo ndio umepita. Sasa wewe nakujua sana, nakujua vizuri. Alimwambia vile, maana asitakabbar, ajitambue asili yake, ajitambue kwamba hawezi akafikia pahali akakataa haki. Alkibru ghamtu nnas, kufanya kibri ni kuwadharau watu, na batru alhaq, na kuikataa haki. Sio na kibri. Sasa binadamu anayejua kwamba mwanadamu mwenzake hana uwezo, huwa hampi 100% ya kumtegemea kama vile anavyomtegemea Allah. Ndio maana Allah akatuambia wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkilun wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adilla. Allah anasema mmekunusuruni katika vita vya Badri na mlikuwa wachache. Wa ala Allah, na juu ya Allah mtege makhraja, matokeo mazuri. Kwa hiyo tumefundishwa sana suala la kumtegemea Allah. Kwa nini anategemewa moja kwa moja? Kwa sababu Allah hana sifa za viumbe, sifa za wanadamu. Na hapa ni pahala muhimu sana ndugu zangu. Mwenyezi Mungu Allah, ukitaka kumjua, laisa kamithlihi shay'un. Kuna watu wanauliza mata kana Allah, lini ndo alokuja Mwenyezi Mungu, alianzia wapi? Allah la ibtidaa lah, Allah hana mwanzo, wala intihaa lah, wala Allah hana mwisho. Umeona hapo kwanza, mimi nina mwanzo, yule aliyenizaa mimi ana mwanzo, na sote tuna mwisho. Sote hapa tulikuwa na mwanzo wetu, sote tunajua kwamba sisi ni watoto wa nani? Wa Adam. Baba yetu Adam mwanzo wake ulikuwaje? Inajulikana. Sasa hivi yupo au hayupo? Hayupo. Na wanadamu wote wana mwisho wao, lakini yule aliyetuumba huwa almujid, ndiye aliyetufanya sisi tukawepo, lakini hakuna aliyemfanya yeye akawepo. Hayyun qayyumun, yupo yeye mwenyewe kwa dhati yake, anasimamia mwenyewe mambo yake, na hana mwanzo wala hana mwisho. Utasema itakuwaje hana mwanzo hana mwisho? Ukifikiria hivyo utakuwa unamuwaza na kumfikiria Mwenyezi Mungu kwamba na yeye ana sifa za makhluk, yeye ni khaliq, la tajri alayhi zaman alazmina. Allah hakuna wakati unaompitia wala sifa za viumbe hana. Allah hana hivyo. Jambo zito hili mpaka akili inashindwa kufikiri. Aliulizwa mmoja katika watu wema waliopita, Kaifa arafta rabbak, wewe ulimjuaje Mola wako? Akasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, nimemjua Mola wangu kupitia huyo huyo Mola wangu, na kama si yeye Mola wangu nisingemjua Mola wangu, nisingemjua. Kwa hiyo haulizi Mwenyezi Mungu alikuja lini au alianzia wapi. La yusal aina Allah lianna alladhi ayyana al-aina la aina lahu. Anasema yule aliyoisababisha aina ikawepo hawezi kuwa yeye ana aina. Yule aliyoisababisha wapi ikawepo, swala hili tukaulizana, aliyeliumba hili suala hawezi yeye akawa tunaulizana yuko wapi, anaishi wapi, anakaa wapi. Haya ni katika mambo muhimu sana ya tauhid, katika mambo muhimu sana ya aqida ambayo Muislamu anapaswa ayajue. Suala muhimu, fa kullu ma khatara bibalik. Ulama wa aqida wanatuambia kila kinachopita katika akili yako au moyo wako kumuhusu Mwenyezi Mungu. Najua sasa hivi hapa tulipo tumekaa tunamzungumzia Mungu, zinakuja fikra, na mara nyingine utakuta katika Qur'ani kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu kavisema kwamba yeye anavyo, ukivichunguza vile vitu na mwanadamu pia anavyo. Mfano, nimeumba mbingu kwa mikono yangu. Ah, kumbe anayo mikono, inaweza ikapita. Wayabqa wajhu rabbik, kataja uso. Ala, kumbe anao uso. Au wajaa rabbuk, akaja Mola wako. Ala, kumbe naye anakuja. So, vitu kama hivi humpelekea mtu akawa anajenga picha. Kama kataja mikono, alafu unautizama mkono wako wewe, alafu unaufikiria na wake. Kama kataja uso, unaufikiria uso wako wewe, alafu unamfikiria na yeye. Kataja kwenda, unajifikiria wewe unavyokwenda, unamfikiria na yeye. Hapa ni katika bahari kubwa yenye kina kirefu, na kama hujui kuogelea utazama. Ndio maana nakukatizia tu, anakwambia laisa kamithlihi shay'un wa kullu ma khatara bibalik fallahu khilafu dhalik. Kila lipitalo katika akili yako na moyo wako kumuhusu Mungu, Mungu yuko kinyume na hivyo unavyofikiria. Hata hivyo kufikiria hiyo mikono, uso, sijui kuja, sijui kwenda, sijui vipi, Allah hayupo hivyo. Hii kakuletea wewe akueleze tu, ni picha takribia ya kukukurubishia wewe kufahamu, lakini usijenge hoja kwamba anafanana na kama uso wa fulani au mkono wa fulani au mwili wa fulani au... bali hata usishabihishe. Yule aliyesema hata ukisema inna quluba bani adama baina isbi'aini min asabi'i arrahman yuqallibuha kaifa yasha, katika hii hadithi kumetajwa vidole kwamba nyoyo za wanadamu zote ziko katika vidole viwili, baina ya vidole vyake Allah anazizungusha anapotaka. Utafikiria vidole, bali ukisema mwenye kutoa vidole vyake akaonesha mfano, basi vile vidole vitakaribia kukatwa, kwa sababu anamfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanadamu na sifa za makhluki. Yaani kwa ufupi, Allah hana sifa za wanadamu, hana sifa hiyo. Mwenyezi Mungu maumbile yake kama ameyataja mwanadamu hayafanani, yani sisi maumbile yetu ni maumbile aliyoyaumba yeye, sio aliyeumbwa, yeye ni muumba. Alikuwa wapi? Kana Allah, alikuwepo na hakukuwa na kitu chochote pamoja na Allah, ndio baadaye akaanza kuumba. Sasa vitu vingine vikapatikana patikana. Ana sifa ya wajibul wujudi lidhatihi, yupo tena uwepo wake hayyun la yamut, yuko hai na hafi, hatokufa. Sisi tunakufa. Sasa lile suala la kumtegemea Mwenyezi Mungu asema watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee yule ambaye yuko hai hafi. Unajua Unapomtegemea ambaye unajua yuko hai na hakuna wakati atadhoofika, hakuna wakati ataondoka, utakuwa umepata nguzo madhubuti. Nabii Ibrahim alipowaonyesha watu mifano, wanaabudu nyota, na yeye kaingia kundini, asema la, huyu ndo Mola wetu. Jioni nyota zimetoweka, asema jamani, twendeni tukaabudu. Mungu hayupo. Sasa Mungu kama hayupo, sisi waja wake tukipata shida twende kwa nani? Huyu hawezi kuwa Mungu. Siku ya pili likachomoza mwezi, akaambiza jamani, huyu ni mkubwa kuliko yule, kwa hiyo tumwabuduni huyu. Wanaabudu mwezi, lakini baadaye mwezi nao ukaondoka ukapotea. Sasa njoni tuabudu, mwezi haupo. Sasa kama Mungu anaondoka tutakwenda wapi? Siku ya tatu likatokezea jua, jua pia ikifika magharibi likazama. Ibrahim akamwambia, sikilizeni, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard, mimi naelekeza uso wangu kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi. Hivi viumbe hivi haviwezi kuwa Mungu. Mwenyezi Mungu ni yule mmoja ambaye hafi, hataondoka katika hii dunia, tumtegemee yeye peke yake. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Ndugu zangu, maneno niliyoyatanguliza, ij'al lirabbika kulla izzika yastaqiru wa yathbutu fa idha i'tazazta biman yamutu fa inna izzaka mayitu. Ushindi wako, utukufu wako, nguvu zako utegemeze kwa yule ambaye hafi, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Natambua kwamba yupo hivi sasa duniani ambaye ni kiumbe unamtegemea wewe. Fahamu kwamba siku akifa nguvu yako imepotea. Yupo mtu ambaye unaona yeye ndo mwenye kukusababishia kushinda. Tambua kwamba yeye mwenyewe hawezi kujithibitishia ushindi 100%. Kwa hiyo ushindi wako ni maiti kama alivyokuwa maiti yule. Katika masala yenye kutusumbua sana sisi ni masala ya riziki. Kumbe katika dini, katika masala ambayo tulipaswa tutulizane sana nayo ni masala ya riziki. Miongoni mwa masala tata kwetu ambayo yana shida ni namna ya mtu kupata riziki yake, au ni suala zima la kupata riziki. Lakini suala ambalo liko wazi namna lilivyodhaminiwa ni suala la riziki. Sikiliza hizi ibara za aya za Qur'an. Allahu khalaqakum thumma razaqakum, yani Allahu huwa alladhi khalaqakum, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni, anatuambia sisi wanadamu. Thumma razaqakum, kisha akakuruzukuni. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni. Thumma yuhyikum, kisha atakuhuisheni, mtarudi kuwa hai. Kuna fi'il madhi mbili na mudhari au mustakbal mbili. Khalaqa, razaqa, yumitu, yuhyi. Masala ya kuumbwa na masala ya riziki ni masala ambayo yameshapita. Masala ya kupewa, ya kuchukuliwa roho na masala ya kufufuliwa kwetu sisi bado yanakuja. Kwa hiyo mbili zimepita, na kupita kwake ni riziki na kuumbwa. Ina maana sote tuliokuwa hapa katika hii dunia, kama vile ambavyo tumeshaumbwa na kuruzukiwa, pia tumesharuzukiwa. Kwa hiyo mas'alatu rizqi ni mas'alatun mahsumatun maqsumatun makhtumatun. Kwanza yameshapigwa muhuri, pili yameshamalizwa, tatu yameshakatwa. Kwa hiyo inakwenda tu katika ile reli yake kwamba yanateleza tu ili yakufikie wewe mwanadamu. Sasa vipi masala ambayo tayari yameshatungwa, yameshawekwa, yameshafungwa yawe yanamtia mtu wasiwasi Mpaka anafikia pahali anamuua mwenzake kwa sababu ya riziki, masala ambayo tayari yameshadhaminiwa na mwenye kudhamini ni yule ambaye hakuna kisichowezekana kwake, kila kitu kinawezekana. Wasiwasi wako wewe nini? Walimu wetu wa madrasa zamani walikuwa wana visa vingi wakitutolea, na hivi visa vina ibra na ni madhkura katika kutubu ahli alilm. Tumeambiwa katika matajiri duniani walikuwa wane: Sayyidina Suleiman na bwana mmoja akiitwa Dhul Qarnain na mwingine akiitwa Qarun, katika makafiri wakubwa waliokuwa na mali nyingi sana. Hawa ni katika matajiri wakubwa, na Namrud. Wote hawa ni matajiri wakubwa, wako Waislamu na wako makafiri, kwa sababu riziki haitizami wala haibagui. Wanasema Nabii Suleiman, kwa namna Mwenyezi Mungu alivyomjalia kuwa na mali na ufalme mkubwa, alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, angalau nipe mwezi mmoja niwape mimi riziki viumbe vyako. Allah akamwambia Suleiman, huwezi. Akamwambia, ya Rabbi, kama mwezi siwezi, basi angalau nipe at least wiki moja niwe nawapa mimi. Akamwambia huwezi. Akamwambia basi kama siwezi siku zote, nipe siku moja tu angalau nitayarishe vyakula, watu waje wachukue riziki zao kwa Suleiman. Umenipa uwezo, alhamdulillah. Allah akamwambia huwezi. Nitakuomba ya Rabbi, basi haya kawalishe. Sasa utaanza na viumbe vyangu wapi? Wa hapa katika nchi kavu au wa kule baharini? Maana wote wake hao, na wote hawa riziki zao ni kwa nani? Aya Qur'an inasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Tunasema maneno haya katika sura Hud. Yani hakuna kiumbe chochote, dabba ma yadubu ala wajhi al-ard, hakuna kitu chochote kinachotembea, hata ule mdudu. Ndio maana ya dabba. Dabba ni kiumbe chochote, anaweza kuwa mwanadamu, mnyama, na wale wadudu wadogo wadogo wale pia tunaowaona, sema illa ala Allahi rizquha, isipokuwa wale wote Mwenyezi Mungu amedhamini riziki zao zinatoka kwake. Sasa wako wengi viumbe wangu Suleiman, unataka kuwalisha? Sasa utaanza na wepi? Anasema nitaanza na wabaharini. Anasema ataanza na akina papa na nyangumi na nani. Akapika majungu, na kweli alikuwa na majungu makubwa makubwa, kuduru rasiyat. Na watumishi wake Suleiman ni majini, anawatumisha anavyotaka, na upepo anautuma. Kukapikwa vyakula vingi sana, akaamrisha na upepo ufanye kazi kama vile zinavyofanya kazi freezer na fridge, isije vyakula vikaharibika, mazingira yale yasiharibu. Vyakula vikapikwa vikapikwa vikapikwa, akachukua vyakula kapeleka baharini. Sasa kuanza kuwalisha viumbe wa Mungu. Anasema lilikuja samaki, sasa unakuja mmoja mmoja, mje, lilikuja samaki, sema jicho lake kama jabali, jicho hilo bado sio mdomo huo, ni jicho. Suleiman akatupa chakula, kile chakula chote cha watu wa baharini chote alikula yule samaki mmoja. Alafu akaenda huko akawa anarudi, anasema naye ataimni, nipe nipe, bado sijashiba. Akamwambia wewe umekula chakula cha wote nilowaletea hapa. Akamwambia ala, hicho ulichonipa mimi Mungu ananipa kama hicho mara tatu yake, wewe umekuja ndio kama ndoo cha watu wote. Anasema Suleiman alikwenda zake pembeni akasujudu, akasema ya Rabbi, nimeshindwa. Japo hii hadithi utaiona ya Sadiki ukipenda, lakini katika kuna mazingatio makubwa, kuna mazingatio makubwa. Hakuna anayewaweza waja wa Mungu waruzuku kuwapa. Huwa alhayyu alladhi la yamut, yuko hai hafi.
Sasa wewe kumbe mategemezo yako, mimi bwana, unajua sahibi yangu bwana ni fulani, najua fulani multi billionaire. Unasema mimi nina shida gani? Sasa mimi nikinyanyua simu tu nikiambia nataka milioni 20 sasa hivi analeta. Yule akija akifa, wewe utalia, utafikiri zile pesa zako yeye, lakini ilikuwa lazima afe yule. Na mtu mwenye kukufanyia ihsani ni mtu mkubwa. Wanasema Laith ibn Sa'di alikuwa anafanya biashara ya asali. Alipokuwa anatia nanga meli yake katika bahari na kushusha mitungi ya asali, kilikuja kizee kimoja kinataka asali, kikaomba kichupa chake kidogo, mwenyewe kaja nacho, nitilieni humu. Yule Laith akamwambia, ondoka zako mama, ondoka ondoka. Jamani, asali pia mnaninyima. Kumbe alimuondoa pale, anataka kumpa surprise. Akamwambia mfanyakazi wake, mfuate mfuate mama, ujue nyumbani kwake. Kamfuata nyumbani kwake, akauona mlango wake, akasema umeshajua? Akachukua mtungi mmoja wa asali mpelekee. Akapelekewa mtungi wa asali. Yule mama akashtuka, akamfuata, akamwambia, nilikuwa mbele yako na kuomba kidogo, umeninyima, umenifuata huku na mtungi mzima, nini siri yake? Asema kwa sababu wewe umeomba kwa kadri ya uwezo wako na sisi tumetoa kwa kadri ya uwezo wetu. Halafu yule bibi akasema, hi amithluka yamut, hivi kweli mtu kama wewe itakuja siku na wewe utakufa pia? Yaani mtu wenye kuwajali watu kama hivi itafika wakati na wao watakuwa hawapo. Niaminini ndugu zangu nikiwaambia kwamba kuna baadhi ya watu wakifa, wakiondoka katika hii dunia, familia zaidi ya 100, 300 zote zinatikisika kutokamana nini? Labda ana kampuni yake, amewaajiri watu, au yeye mwenyewe ana mkono mrefu wa kuwafikia watu, lakini kuna mwisho, kuna mwisho. Hao wote uwezo wao ni mahduda, uwezo wao ni mdogo, riziki zao zimekadiriwa nao pia. Mwenyewe ambaye anaruzuku bila kuchoka ni Allah peke yake. Na ndio maana akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yutimun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Mimi nimekuumbeni mniabudu. Kana kwamba litakuja suala sasa, sawa, tutakuabudu alafu kula tutapata wapi? Allah anasema mimi ni juu yangu kukupeni riziki. Ameshatakafal Allah subhanahu wa ta'ala, Razzaq kwa mubalagha, ndo Hatimul Asam, mmoja katika wema waliotangulia. Wamekaa na rafiki zake, wanasema jamani, kesho kutwa haji, qalbi yashtaqu ila ru'yati al-Kaaba, natamani na mimi nifike mbele ya nyumba ya Allah ya al-Kaaba, natamani niende katika msikiti wa Bwana Mtume nikamzuru, natamani nifike katika buqa ya haram, natamani natamani natamani, kama tunavyotamani wengi kufika kule, lakini uwezo sina ndugu zangu, anawaambia wenzake. Akarudi nyumbani usiku Hatim akakaa kikao na watu wake, mke wake anasema alikuwa na binti zake 9, kulikuwa na kibinti kimoja kidogo kina miaka 7, anakipenda sana kitoto chake kidogo. Akamwambia familia yangu, wallahi nimetamani sana kwenda Maka, nimetamani sana kwenda haji, na nyinyi mnajua hija hiyo hapo mbele. Mtoto wake yule mdogo akamuuliza, ya abata falima la tahuj, kama umetamani kwenda Maka kwa nini usiende, nenda zako hija. Anasema kweli, lakini nafaka cha kuwaachia na mimi mwenyewe uwezo, lakini mkutamani natamani kama unavyotamani maskini wengi tu. Kuna watu kiwa unatamani nini bwana, mimi natamani niende Maka. Siku nyingine mtu kapata mapato yake yote ya mafao ya kazi yake, nakwambia yeye Maka tu, hata nyumba hana, aende Maka. Sasa nenda Maka baba, yule mtoto nenda Maka, anamwambia la, uwezo sina. Ambia wewe usijali kuhusu uwezo. Sasa nyinyi nitawachia ni nani? Anasema tuachie. Nikuulize baba, hal anta akilu rizq am anta razzaq? Anamwambia baba, kwani wewe unaitwa nani? Arrazzaq au unaitwa akilu rizq? Wewe unakula riziki au unatoa wewe riziki? Baba akasema ana akilu rizq, mimi ni kazi yangu kula.
Sitoi mimi. Basi anamwambia haya, kama unajua hivyo, fadhhab ila Makka, nenda zako Makka kahiji, da'na ma'a razzaq, tuachie sisi tuwe pamoja na huyo mwenye kuruzuku. Baba akajipiga piga, alikuwa na dinar fulani kama 4 5 za siku 5 4 hivi, akawaachia, akamwambia basi hiki mtajisaidia, wacheni mimi niondoke. Akaondoka, chakula cha siku 4 kikamalizika. Njaa ikaanza kuwakwangura watu wa nyumbani, na njaa ni mwanamme, njaa haina madhehebu wala njaa haina maskhara. Na ndio maana unakuta watu wengine hupigana kwa sababu ya njaa, wengine hukosana kwa sababu ya chakula, wengine. Kuna bwana mmoja juzi alitoa story pale, anasema kama hajakualika mpaka ule mkono anauramba, maanake usiondoke na chochote kama umeshakwisha kutia mkono sahanini, kwa sababu ya chakula. Risk, chakula kimefanya watu wamekosana, kimefanya watu wametukanana, kimefanya watu wanaaibishana, watu wanadharauliana. Wanaalikwa walikuwa waheshimiwa watu waliokuwa na hadhi. Chakula hicho kinawafanyia watu wanakuwa na true color ya ukweli. Yaani chakula pia, umeona tabu kunialika, umeona tabu, njaa hizo ndo zinafanya hivyo. Ndio maana ya Juha siku moja alipokuwa amealikwa akaenda katika karamu, kufika pale wakiona mandhari yake, nguo zake, akamwambia we akualike nani? Akualike nani wewe? Huwezi kuruhusiwa kuingia huko. Akarudi zake nyumbani, akajua sababu iliyomfanya aibishwe kiasi kile ni mavazi yake. Unajua kila mtu anakuwa na mavazi yake special. Akaenda akafungua kabati, akavitoa vile vikali vile, joho zuri na kilemba kizuri na koti zuri, akaziingiza mwilini akavaa, alafu akarudi tena kule. Wakimwona tu kwa mbali, tafadhali bwana fulani, tafadhali. Juha akapita pole pole, alafu kifika mbele ya sahani akavua majoho yote na majuba yote akaweka mbele ya chakula, alafu kakaa pembeni hivi akawa anatizama. Mbona uli? Asema sijaalikwa mimi, yamealikwa haya majoho. Kama yanakula basi yale, maana mimi nilikuja hapa nyinyi mkanifukuza, lakini nilivyokuja hapa na hivi vitu mmenikaribia, basi hivi ndo vimealikwa sasa, na vile kama vinaweza. Uhasama unatokezea kwa sababu ya kula. Na watu wa nyumbani pale njaa ilipowapiga wakamfuata yule mtoto mdogo, wakamwambia wewe ndio umetusababishia hii njaa. Baba alisema hapa hana hela, ukamwambia nenda nenda tuachie razaka. Unaona sasa nani atatupa riziki sisi? Wakawa wanalia watu wa nyumbani njaa, alafu wanamlaumu mtoto, kama si wewe isingekufika hivi, baba angekuwepo. Sasa akawauliza swala lile lile, bwani, ndugu zangu, baba yetu ni razik au ni akilu rizq? Ni razaki yeye au anakula riziki kama sisi? Akamwambia ndio anakula riziki. Akamwambia basi tulieni. Akaingia chumbani yule mtoto akasali raka mbili. Na watoto wanavolelewa katika tarbia nzuri. Akasali raka mbili, alafu akanyanyua mikono akamwambia, ya Rab, laqad awadtana fadlak fala tahrimna min fadlik wala tuhzinni fi ahli. Ya Rabbi, umetuzoezesha sisi kutupa fadhila zako, na tumezoea sisi kupata fadhila kutoka kwako, basi usitunyime fadhila zako, wala usiwahuzunishe wala usinihuzunishe mimi kwa ndugu zangu na watu wa nyumbani kwangu. Kumaliza tu swala, unasikia mlango unagongwa. Mani tariq? Anasema amirul balad. Anaigonga mlango nani? Ni amir, yani kama president wa nchi pale. Amekuja nyumbani kwa Hatimul Asam. Ehe, anataka nini amir? Anasema inna amirakum yastasqi, anaomba mumpe maji. Amezunguka huko, amepotea njia, wamekuta nyumba hii iko barabarani, anaomba angalau kopo la maji. Akatoka mwenye nyumba akaenda kuchukua kopo zuri safi, galasi ya maji. Na maji watu wa zamani unajua wana Wanayapamba pamba. Hata wazee wetu walikuwa wakitia vitu katika maji yanakuwa na harufu nzuri, na mitungi yao ile ya zamani ni zaidi ya freezer, yanakuwa baridi. Siku nyingine wanatia ubani kule chini. Sasa maji ya huyu Hatimul Asam yalikuwa aina hiyo, mtungi baridi unanukia. Kaletewa kinywaji, amiri alipokunywa akauliza, maji ya nyumba hii ya nani? Akamwambia Hatimul Asam. Asema yule mfanyi ibada maarufu anajulikana Hatimul Asam. Kama ndio, tumefika nyumbani kwake leo, tumekula, tumekunywa maji. Yuko wapi? Mwiteni nimpe ijaza yake. Wale wakamwambia hayupo, yuko Maka, kaenda Maka, na tumepata habari kwamba ameondoka juzi juzi. Akasema basi kama ameondoka kwenda Maka, ni juu yetu sisi kama tulivyokirimiwa na watu wa nyumbani kwake, na sisi tuwakirimu watu wa nyumba hii. Unajua maamiri wanatembea kamil kamil. Habari hii amesimulia Imamu Dhahabi katika Siyar A'lami Nubala, kitabu kikubwa hichi cha historia. Anasema akatoa kanda lake la qumash fakhir, ukanda ule una jawahir zile, kuna lulu, dhahabu, ukanda ule wa kufunga kiunoni pale. Akatoa lile akalivua. Katika riwaya nyingine anasema alitoa mfuko wa dhahabu, kifuko kile, mali za zamani wanazihifadhi kwenye vifuko vile. Akatoa mfuko wa dhahabu, alafu akawapa watu wa nyumbani kwake. Kisha akasema, maana mfalme au amir ako hatembei peke yake, anakuwa na wapambe wake, wale nao wako pembeni. Wakasema, amiri akawaambia, yeyote anayenipenda, kama katika nyinyi yupo anayenipenda, afanye kama nilivyofanya mimi. Maana mimi nimetoa fuko la hela na yeye anawajua wapambe wake, na nyinyi kama yupo mtu ananipenda, na yeye afanye kama nilivyofanya mimi. Wote wakatoa mafuko yao wakapeleka kwenye ile nyumba. Tizama, hata kama umpendi kiongozi wako, utafanya ubakhili mbele yake kweli? Mlikuwa mkiona Mheshimiwa Rais anapokwenda kule bara akifanya mchango, hata bodyguard wake anatoa hela, na yeye anatoa mchango. Hata watu kuwategemea na wao watatoa. Bali rais leo akianzisha mchango hapa, utasikia wengine wala hawapo pamoja na sisi hapa, wako huko wamelala, lakini wanapiga simu, wanaambia mheshimiwa, mimi zangu milioni 50. Kaona tu kwenye nini, kwenye television, mheshimiwa, mimi natoa milioni 100. Wanatoa. Huyo ukimwambia tuchangie tunataka hela hakupi, lakini akiambiwa na mheshimiwa atatoa, kwa sababu anataka kujipendekeza mbele ya. Ndio maana huyo anasema mwenye kunipenda, kama kuna mtu ananipenda afanye kama nilivyofanya. Wote wakatoa mafuko yamejaa mali wakapeleka katika nyumba ya Hatimul Asam. Kwa muda mchache tu kile kijumba cha Hatimul Asam na familia yake wakawa matajiri kuliko watu wote pale mjini, kuliko watu wote. Watu sasa wale watoto binti zake wengine wakawa wanacheka kwa furaha, wanafuraha. Kile kidogo kile kitoto kile kibinti cha miaka 7 kilichomwambia babake nenda, kwani wewe unakula riziki au unatoa wewe? Kikawa sasa kinalia machozi. Mama akakauliza, wewe sasa unalia nini? Sote hapa tulikuwa tunalia kwa njaa. Alhamdulillah, Mungu ametufungulia. Sasa hivi tunacheka kwa furaha. Wewe sasa hivi unalia, kinachokuliza nini? Akamwambia mama, kinachoniliza ni hiki. Anasema ikiwa huyu ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu ametutizama sisi kwa jicho la huruma akatutajirisha, je, muumba mwenyewe akitutizama kwa jicho la huruma sisi tutakuwaje? Ndio kinachoniliza. Yaani kiumbe ametufurahisha kiasi hiki. Nadhara ilaina biaini, akatutizama kwa jicho la kutuhurumia. Fa aghnana, akatutajirisha. Fakaifa law nadhara ilaina rabbu samawati wala, Mungu akitutizama kwa jicho la huruma.
Na kwa hakika Mungu ndo alofanya mambo yote yale, ile ilikuwa ni sababu tu, riziki zinatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatimul Asam wakati anakwenda zake hija, njiani ikawa yeye yuko mwisho wa msafara, kwa sababu imkaniyati zake ni dhaifu. Basi likatokea jambo, kiongozi wa msafara ambaye ndio alikuwa kama kiongozi wa makabila yale, akaumwa na mdudu mwenye sumu. Watu wakawa wanatapatapa, wanauliza yupo mtu anayeweza kumfanyia ruqya? Watu wakasema tumemwona Hatimul Asam, mfanyi ibada maarufu, huyu atampigia ruqya. Akaipa, unaweza ukampa ruqya? Naam. Asema akamsomea, akamsomea, akapoa. Baadaye kiongozi yule wa msafara akasema nafaqatu dhahabi wal iyabi alayya, asema masarufu yako yote ya kwenda na ya kurudi hija juu yangu mimi. Kule nyumbani habari yake ndo kama mmeiona ya mifuko ile ya dhahabu, na huku yeye anakokwenda tayari kuna mmoja katika milionea anasema safari yako ya kwenda na ya kurudi nafaka zake ni juu yangu mimi. Hana habari kilichotokea kule nyumbani. Anasema ya Rab, hapa umenionyesha jambo kwangu mimi, nasubiri nikusikia na huko nyumbani nilikoacha. Akaenda zake Maka mpaka akarudi nyumbani. Pale mambo yakabadilika, wakawa watu wenye wasaha mkubwa katika riziki. Yote hii ni kwa dua ya yule mtoto na kumtegemea Mwenyezi Mungu kiukweli. Ndio Mtume akatuambia katika hadithi, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, ingelikuwa nyinyi mnamtegemea Mwenyezi Mungu kiukweli kama vile ipasavyo kutegemewa, angekuruzukuni Mwenyezi Mungu kama anavyowaruzuku ndege. Taghdu himasan wa taruhu bitanan, ndege hutoka mbavu zimeshikana kwa njaa, wakarudi matumbo yamevimba kwa kushiba. Je, anayo master yoyote degree ndege? Amesomea uinjinia pahala gani ndege? Amefika form 4 au A level ndege? Amefikia katika daraja yoyote ya masomo ndege? Ana shahada au stashahada au ana nini ndege? Lakini mbona anapata riziki? Ndio mwenye kusema akasema, lau kanat al-arzaqu ala al-hija, lau kanat al-arzaqu tajri ala al-hija, ingelikuwa riziki zinatoka kutokamana na akili ya mtu na uhodari wake kiumbe. Anasema halakna idhan min jahlihinna albahaimu, basi wanyama wangekufa njaa kwa ujinga wao. Mbuzi yule na wenzake, kondoo na dada zake, kuku na ukhti zake, hawa wangekufa njaa kama riziki ni kwa hii. Bwana, nimetumia akili mimi, msinione hivi. Kama riziki yanakwenda kiakili akili, halakna idhan min jahlihinna albahaimu, hawa wanyama wangekufilia mbali kwa ujinga wao, hawana akili hawa eti. Lakini wanapataje riziki? Siku hiyo tunaambiwa wallahu sari'ul hisab, Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa hisabu. Ikiwa viumbe kutoka Adam mpaka wa mwisho watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu wahesabiwe, alafu Allah anasema ni sari'ul hisab, hesabu yake itakuwa nyepesi, haraka haraka watu wote watakuwa wamemalizwa. Ikiwa hapa tu tulivyo, tukianza hapa hata kuamkiana tutafika saa 1 hatujamaliza. Kwa Mwenyezi Mungu viumbe wake wote atasimamisha, atawahukumu, atawauliza, watamjibu, atasema nao. Basi mfikirie Mwenyezi Mungu mkubwa wake. Alafu una wasiwasi na huyu kwamba atakupa au hakupi riziki, mpaka wasiwasi wako huu unapelekea wewe unakuwa mshirikina, wewe unakuwa dhalimu, wewe unakuwa kafiri wewe, kwa sababu tu masala ya riziki yamekuchanganya. Hutaki kusali, hutaki kufunga, hutaki kuishi vizuri na wenzako, kwa sababu huna imani kwamba mimi kweli nitapata riziki. Allah anakuambia la, mimi riziki nimeidhamini mimi, li alaika faridatun wa laka alayya rizqun, wewe ni lazima uniabudu, mimi lazima nikupe riziki.
Na riziki zangu nawapa wote, waja wangu wote niliowaumba, yoyote ambaye nimemuumba ajue riziki yake iko juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi katika masala ambayo ndugu zangu tuweni na yakini kwamba hayana wasiwasi ni masala ya riziki. Hasanul Basri aliwahi kusema maneno mazuri, akasema alimtu anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma'anna qalbi, mimi nimetambua kwamba riziki yangu hatoila mtu mwingine, nitakula tu nitakula maadamu Allah kaniandikia mimi ni yangu, moyo wangu na moyo umetulia kwa sababu ya hilo. Alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi. Hili ni swala zuri nyeti sana tuwe nalo vijana wetu, lakini tusiache kumtegemea, tusiache kufanya kazi, tusiache kufanya biashara, tusiache kutafuta, kwa sababu hizi ndizo sababu za kupata riziki na ndizo tulizoambiwa tuzichukue hizo, tuzifanyie kazi, kwa sababu mbinguni hakunyeshi mvua ya dhahabu wala fedha, inanyesha mvua ya maji. Maana yake nenda shamba ukalime, nenda baharini ukavune, nenda nenda nenda, zote hizi lakini maa tawakkul, uwe na hakika na yakini kwamba sio bahari wala sio shamba wala sio tajiri wala sio mfanyabiashara anayeweza kukidhi mahitaji yangu isipokuwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Ya Rabbi, tupe katika yale ambayo tumekuomba. Walee watoto wetu, wape taufiki katika tarbia ya kutawakkal kama alivyokuwa mtoto yule wa Hatim al-Asam. Ya Rabbi, tupe elimu yenye manufaa. Ya Rabbi, tukabalie saumu zetu. Ya Rabbi, tukinge na maradhi ambayo yapo katika ulimwengu. Ya Rabbi, tuondoshee kila yalokuwa mabaya, tuletee yalokuwa ya kheri na mazuri. Ya Rabbi, jalia nchi yetu yenye baraka katika visiwa vyetu hivi. Ya Rabbi, mpe uwezo Rais wa Zanzibar na hikma na busara aweze kutuongoza katika yale ambayo ni yenye kufurahisha ya Rabbal Alamin. Allahumma mpe siha na afya aweze kuongoza vizuri na hikma na busara. Ya Rabbi inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma.